Simba Day always huwa tunaua tu. Yaani Simba Day nafikiri sio swala la kuzungumza sana. Tumesajili wachezaji wazuri kwa Simba Day, nafikiri pia itakuwa ni mara 1000 zaidi. Hapa tumelaunch kitu kingine, lakini Simba Day ni kitu kingine special kabisa kwa sababu ya wana Simba, na nafikiri wana Simba wataenjoy zaidi na goma lao linakuja na wana Simba kwa wataenjoy sana.
Kila ngoma unaitoa ikiwa Simba inakuwa ni ya moto. Nadhani ni kwa nini?
Kwa sababu nishawaaminisha kwanza, mimi jua nilikuwa nacheza mpira kabla sijaimba. Kwa najua ngoma za Simba zina, yani ngoma za mpira zinavyokuwa. Watu wengi sana hata kupiga dada na 10 hawajui. Kwa hiyo nikwambia kwa tunge ngoma ya mpira lazima itakuwa ni kitu kigumu. Mimi naipenda Simba na nikiperform na mashabiki wanajua kama huyu ni Msimba mwenzetu. Kwa nafikiri hata vibe lao linakuwa tofauti na vibe la msanii mwingine yeyote ambaye ataperform kwa siku hiyo ambayo mimi nipo.
Tayari Simba wa usajili ushaingia vyumbani.
Ndio.
Tutegemee katika ile goma linatoka kuna majina ya wasajili wa usajili mpya wa Simba.
Kwenye vionjo watakuwepo, lakini katika full track hawatakuwepo kwa sababu wachezaji huwa wanaondoka na wanaondoka. Kwa nimejifunza hilo na nafikiri nyimbo itakayokuja haitakuwa na majina, ila tu itakuwa na viongozi, Mo hawezi kukosa. Kwa hiyo ni hivyo, majina ya wachezaji sitawataja sana kwa sababu najua wachezaji mara nyingi huwa wana
Ulipokeaje usajili wa Onana? Yaani ulipokea ukiwa wapi baada ya kusikia Simba wamesajili Onana ile saa 7 kamili?
yeah, nilikuwa niko home tu, nilikuwa niko home na check movie, nikamwona Onana, nikamfuatilia vizuri Onana baada ya kusikia msajiliwa, nikaona mchezaji fulani hivi ana vitu vingi sana katika mwili wake, anaweza kutana, anaweza kupiga kefu mbali, anaweza kupiga chenga, anaweza kuassist, ana vitu vingi vya mpira ambavyo vitatusaidia sana kwenye timu yetu ya Simba Sports.
Wale wanasema Onana ni Agustino Okla ya changamka, una nini la kuambia?
Hiyo ni Cristiano Ronaldo alochangamka. Hiyo ni Ronaldo kwa sababu anaweza kukevu mbali, anaweza kupiga mashuti mbali, anaweza kusogea, anaweza kuassist, anaweza kupenya kwenye mabeki wawili watatu. Ni mtu fulani muhimu sana. Yaani sio level za kina Okra, ni level za kina Ronaldo.
Umefurahi kumpora mtu mchezaji airport?
Sitaki kuzungumzia hilo. Sitaki kuzungumzia, lakini masuala ya kuchukua wachezaji nafikiri hayo Simba na Yanga yapo. Na nafikiri kama kwa mchezaji mzuri ambaye anajua mwenyewe hawezi kuporwa mchezaji. Anaangalia tu bana yeye Afrika teni bora nani? Kwa Simba kwa teni bora, wengine hawapo kabisa kwa teni bora, hata tu 20 bora hawapo. Kwa nini mimi niende kwenye kwa hao, kwa nini nisiende Simba Sports? Mchezaji mwenyewe anaamua tu. Sababu Simba sasa hivi tayari ipo katika level za juu za kimataifa. Kwa hiyo watu wengi wanaiangalia Simba. Kwa hiyo mtu akiambiwa achague, hata wewe huwezi kukubali shida bana. Lazima upende raha tu. Au
Mzungumzie beki Che Malone. Ahmed kakatamba sana. Wewe unasema umecheza mpira na unacheza mpira, tunakuona golikipa.
yeah.
Ukiona beki mwenye miraba minne kama ile, jitu refu kweli kweli, una nini kinaongezeka golini ama unaongezeka kwenye timu?
Yeah, Inonga ni mzuri sana chini, piga tackling vizuri, ana block vizuri, lakini mtu wa juu pale kama sababu tumeangalia hata timu ya Utopolo amefunga magoli mengi ya kichwa. Kwa hiyo unakuta kabisa kama watu hao wa nyuma ni wadhaifu kwa juu. Kwa hiyo sisi tumempata mtu ambaye juu yuko vizuri, chini yuko vizuri. Nafikiri atatusaidia sana na speed, anaweza kufika sehemu kwa wakati, anaweza kuziba kwa sehemu kwa wakati. Kwa hiyo nafikiri atatusaidia sana. Wewe Enongo mnamjua, ni mtu fulani hivi ambaye tushamjua kwamba ni beki wa namna gani. Mimi nikaenda Manchester pale Maguire na Enoch Inonga, namchukua tu Enoch Inonga, Maguire na mimi nisubiri pale kwa sababu naona kabisa ananifanyia kazi ambayo mimi naitaka.
Bwana Tunda, tumeshuhudia klabu yako pendwa ya klabu ya Simba ikiwa inaendelea na usajili, lakini kanuni zimetoka za CAF sasa, anayeshiriki klabu bingwa barani Afrika na anayeshiriki shirikisho.
Yeah.
Ukipigwa klabu bingwa hatua za kwanza, unarudi nyumbani Mwembe Chai kupika chai. Tazama klabu yako ya Simba unaiona ikielekea wapi msimu ujao, hasa kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika ambako msemaji wenu anatamba kwamba anautaka ubingwa.
Yaani hili swali wewe ulikuwa unataka uulize la upande wa kule, ila tu mbona bora uulize huku. Kwa sababu yule kule ndo anaongoza, yule kule anaongoza kwa kwenda shirikisho.
Mtoto wa Cuba.
Anakutana na vibonde vya kushuka daraja, anajisifia kuchukua medali. Kwa nakwambia hivi, sisi yani sisi ni mara moja tu tuli mistake. Lakini point kubwa yule jamaa anaingia, kila akiingia anaambulia kule. Kwa hiyo yani nyinyi swali mnampeleka kwa upande wa pili. Wajiangalie kwamba anytime wakitoka kule tena hamna mbeleko tena kule.
Mbona mbele?
Wakitoka kule wanaenda kunywa maji ya madafu kule Gamboni.
Kweli. Bwana Simba nafasi ya 7 barani Afrika. Klabu ya Yanga.
Makofi kidogo.
Tumeshika mic mwana.
Pigeni tu hata pembeni. Wewe saba mchezo.
Tia ni mzito, usiseme hivyo tu.
Saba saba
Bwana Yanga nafasi ya 16, alama 16 aliniambia. Na kwa namna mashabiki wa Yanga wanaona kama wameonewa, wao wamefika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, Simba nafasi ya 7 ameishia robo fainali tu. Una la kusema hapa?
Shirikisho kama mke mwenza tu. Yaani shirikisho sio kwamba eti beji angechukua kombe angepanda pointi 5 tu. Sio zangu mimi, hata akichukua kombe lenyewe angechukua angepanda pointi 5 kutoka namba 20 ngapi. Kwa hiyo ingekuwa vile vile. Kwa hiyo yani shirikisho ni mtu ambaye anasema jamani, kutokana na huyu asipate aibu aje huku. Kwa sasa hivi yani lazima apate aibu. Kwa hiyo shirikisho nini? Shirikisho kitu gani? Kwa point kubwa ni kwamba anakuja kupambana, apambana na wanaume. Wewe unafikiria leo nifikiria naambia Utopolo angekuwa klabu bingwa, ungemwona hata robo finali?
Labda Hawapo wenyewe.
Wewe hapo nakuuliza. Wewe nakuuliza. Wewe si mchambuzi, mwandishi.
Mtaa huu nyumba inauzwa hii.
Unaona au kwa umuone kwa sababu kundi lake katoa nani? Katoa na Al Hilal.
Al Hilal.
Al Hilal ana Mamelodi Sundowns. Al Hilal ana Al Ahly.
Al Ahly.
Unaonaje?
Shughuli ingeishia pale.
Unauliza.
Mayele milioni 600 Yanga Simba wanasema wanaweza kumleta pale. Kama kule ikiwa mgogoro, tunaweza tukamshuhudia yuko huko.
Tatizo sisi. Lakini so
Na mmesema mnampa jezi namba nzuri.
Na mmesema mnampa jezi namba nzuri.
ndio nasemaje? Simba tatizo sio hela. Mo Dewji yuko pale. Kauli moja tu. Chukueni kwa sababu ile akaunti ya Mo Dewji hata ukitoa milioni bilioni 3. Ukitaka kuchukua bilioni 3 katika akaunti ya Mo, yani hata kutikisika hivi haitikisiki. Kwa hiyo milioni 600 ni hela ndogo sana ambayo sisi wote tukalipa, na akaja huku tukamwambia weka benchi kina Baleke waanze, utaingia sub.
Unamzungumza Mayele hapa.
Ndio.
Anakaa benchi Simba. Anaanza Baleke.
Simba sasa hivi.
Umeona tweet lakini?
Tweet nimeiona.
Unaisemaje tu tweet ya tajiri?
Tajiri nimeiona. Ujue tajiri wachambuzi wengi wana
Hapo ipo kwenye profile yako pale hujamtoa.
yupo siwezi kumtoa. Ame transform kitu. Kwamba Simba miaka 6 wapo katika hiyo transform. Ambao sasa hayo mabadiliko bado wachambuzi wazungumzia mabadiliko. Wao wanaanza ndakata tamaa. Wachambuzi nyie sio na akili gani? Mabadiliko wazungumzia Mo na mabadiliko gani? Ni yapi? Na kwa nini hayo miaka 6 hiyo haijabadilika? Watu wasimame hapo kwanza. Sababu ile sio chizi. Sababu Mo anasimama kwenye sehemu tatu. Mo anasimama kama mshabiki wa Simba. Yaani Mo upande mwingine kama mimi. Anasimama kama mwanachama, anasimama kama mwekezaji. Kwa hiyo mtu kama Mo Dewji akizungumzia swala la kishabiki, anazungumza kama mshabiki, akizungumza swala la kichama kama mwanachama, akizungumza swala la nani anazungumza kama vile ni mwekezaji. Kwa hiyo watu wa mdefine Mo katika sehemu kuu tatu. So mtu anasema nataka tamaa, nataka tamaa, anahama Simba, anaondoka. Kasema anaondoka. Yeye ni mshabiki wa Simba. Yaani anataka aondoka kama mwekezaji, anakuwa ni mpaka ni mshabiki wa Simba. Kwa hiyo
Kwa ushauri wako kwa waandishi wa habari ama wachambuzi hao.
wachambuzi, acheni ushabiki katika uchambuzi. Yaani ujue zamani ilikuwa ili uelewe lazima usikize redio. Mchambuzi anakuelezea kitu ambacho wewe hujakielewa. Lakini this time nani anakuwa kama vile nani mchambuzi kama vile mshabiki tu na yeye. Sababu jana kapoa milioni 3 na mtu fulani, basi ikifika hapo, yule jamaa hatari sana yule. Anakosa lolote yule. Ndio mimi leo hata tukiangalia mpira, tukiangalia match full game, tukiangalia maneno ambayo mchambuzi atasema ni maneno ambayo sisi tumeyaona. Kibo mpira shuta nje pale. Sasa naona shuta nje. Zungumza ambavyo mimi sivijui.
Au sio?
Bwana, mfumo wa Simba ni 4-3-3. Kwa hiyo Baleke atakiwa kushambuliwa aje ndani, ambapo mtu mwingine hawezi kujua. Tukishambulia Baleke atakiwa atanue, aende kulia, aende kushoto. Yaani hivyo vitu ambavyo mchambuzi atakiwa avizungumze, vitu ambavyo mshabiki havijui. Lakini leo mchambuzi na mshabiki wanazungumza kitu kimoja. Leo watu wamekaa redioni, nimewasikia sio asubuhi sio jana, watu wamekaa redioni wanasema Mo anasema atajiuzulu. Mo kwanza alisema sijui nini nini. Yaani mtu anaongea vitu ambavyo hata Mo kavisema, lakini deeply kwa nini kavisema? Tunakuwa wavivu sana kuchambua mambo.
Au sio?
Yes.
Tupumzike bwana Tunda.
Nashukuru bwana.
Asante.
Kapteni ngoja.